Shabiki wa Simba Sports Club, tuangazie mambo mawili matatu kuhusiana na klabu yake kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwanza kabisa, mambo vipi bwana?
Fresh za leo.
Fresh, uko poa?
Anamshukuru Mungu.
Maana Simba kwa sasa hivi umeshuhudia mechi ya jana dhidi ya JKU. Unaizungumziaje mechi ya jana kama shabiki wa Simba, uliridhishwa na performance yake?
Asante. Kwanza naweza kusema kitu kimoja. Nishukuru tu kwa sababu kwanza mechi imeisha vizuri na mimi nimeiangalia vizuri na nimeiona na nimeiangalia kwa kina tu kwa sababu timu yangu ya Simba naijua na timu ya Simba pia inajulikana aina inavyocheza na aina inavyohitaji matokeo. Kwa hiyo kwa aina ya uchezaji uliocheza mimi nimeona imecheza vizuri na imecheza kwa kiwango ambacho nakikubali, japokuwa sio kile cha 100%, lakini mimi nakikubali kwa sababu siku zote wataalamu wanasema mpira ni matokeo ya mazuri ya mwishoni. Kwa hiyo hata kama ucheze vibaya kwenye pitch, lakini baadaye ukipata matokeo ya ushindi yanakuwa yana faraja mbele yake. Lakini masuala ya kucheza vizuri, ya kucheza kwa kasi, ya kucheza kwa aina gani, mara nyingi sana masuala ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo yale sitaweza kuyazungumzia sana kwa sababu mimi ni shabiki mwanachama wa tawi la Simba, mpira na maendeleo kazi kazi. Labda niseme kitu kimoja, kwa timu inavyocheza na jinsi ilivyofanya rotation ya wachezaji, bado mimi sijaweza kuilaumu. Imecheza vizuri na imepata matokeo mazuri. Pia hata mwalimu mwenyewe kikosi alichoanza nacho na aina ya wachezaji ambao amewachukua na aina usajili tuliofanya kidogo wa ule dogo, unaona kabisa kwamba kuna kitu baadaye tutakuja kukipata kwake. Kikubwa zaidi tuvumilie tu, kwa sababu mpira wa miguu sio wa kupata tija hapo hapo, lazima kidogo mkae chini mjipange na mvumilie. Lakini kwa usajili wa awali wa dirisha dogo nimeuona na timu nimeiona imecheza, Mapinduzi nimeona yamenoga, mashindano ni mazuri. Mimi naweza kusema kwamba kama wana Simba lazima tukubali kwamba Simba ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata pia katika inapofanya jambo kama ile la kucheza, kama hujalizika kama mshabiki, basi maoni yako uyatoe kama njia ya changamoto, usiyatoe kwa njia ya kutukana, kukashifu. Umeelewa? Kwa sababu leo hii unaweza kumzomea mchezaji hafai, lakini kesho kutwa akacheza vizuri akafanyaje, akakufurahisha ukashangilia. Kwa hiyo mimi niseme kwa pale walipocheza jana wachezaji wa Simba, mimi nawaheshimu, wamecheza vizuri, lakini nilikuwa naomba ikiwezekana kuna kasi fulani hivi ambayo mimi naiona ingepatikana hiyo, tungeweza kuvuna magoli mengi zaidi, kwa sababu usio kadanganywa, ndugu mwandishi wa habari, hakuna timu isiyopenda kufunga magoli mengi, hakuna. Hilo kwanza tutoe. Kila timu inahitaji kufunga magoli mengi, sema zile nafasi kuzitumia tunazitumia. Kwa hiyo wenzetu wanafunga magoli mengi, nadhani kuna baadhi ya washabiki ambao wanaumia, kwa nini wenzetu Yanga wanafunga magoli mengi, sisi hatufungi magoli mengi? Lakini pia wanashindwa kuelewa kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Pale unapokosea unapoadhibiwa. Kwa kama makosa timu ambayo unacheza nao ni machache, ni ngumu hata kumwadhibu, utamwadhibu kidogo, huwezi kumwadhibu sana. Kwa hiyo wengi wanataka tucheze kama wanavyocheza Yanga, wengi wanataka tucheze kama wanavyocheza Azam, wengi wanataka tucheze kama wanavyocheza Singida. Ni ngumu Simba Sports pale ilipo kucheza kama wanavyocheza wao, kwa sababu Simba inacheza kimkakati, Simba inacheza kimfumo, Simba inacheza kimfundi, tofauti na timu nyingine ambazo zinacheza kitimu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wewe ambaye unataka timu icheze kitimu, umeelewa? Ni ngumu kwa Simba Sports, kwa sababu Simba Sports kinachotutafuna sisi au kitu ambacho tunakiona kiko juu ni zile renki ambazo sisi tunazo na zile target za viongozi ambazo wanazitoa. Sababu unakuta viongozi wa Simba tunatangaza kwamba hatua ya klabu bingwa tucheze hatua ya nusu finali, si ndio? Tuchukue vikombe vyote vya ndani. Umeona? Sasa zile target zile ndio zinaacha Simba ionekane iko wapi? Iko kule. Sasa zile target ambazo viongozi wanaziweka ukija kuonekana zina doubt kidogo kwenye pichi katika utendaji, basi unakuta watu wanalalamika, wanaumia. Lakini niseme viongozi wanatakiwa waiangalie timu kwa jicho la tatu kutokana na aina mpira inayocheza na aina pia ya usajili, itakuwa ni jambo jema, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi kuna dirisha dogo, wengi sana wanaangalia Afrika nzima na Tanzania wanaangalia Simba itasajili wachezaji wakubwa sana kwa dirisha dogo wakanunue, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenda kuona yale matarajio ya kuiona Simba kwamba iko kule. Sasa viongozi wanaposajili wachezaji wa kawaida sana ambao wako chini, ndio unakuta watu wanahamaki sasa. Da, ile target kweli watafika nusu finali? Ile target kweli itaenda? Umeona, tunajiuliza kutokana na aina. Lakini wewe huyu ambaye analaumu, ukimwambia nitafutie mchezaji mmoja Afrika ambaye ni mkubwa ili tuweze kumleta, hana hata mmoja anayemjua. Kwa hiyo yeye kazi yake kulaumu tu. Wanataka viongozi wakileta wachezaji waingie moja kwa moja, wasipate changamoto. Kwenye mpira miguu hiyo hakuna. Hiyo hamna. Kwa hiyo lazima tukubali zile target zinawekwa, sio kama zinawekwa kwa bahati mbaya. Ukiangalia Simba Sports ndani ya Afrika hii iko katika renki za CAF. Zile 10 bora Simba imo. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kama 10 bora imo, lazima ifanye mambo ya kimkakati zaidi. Isizete mambo ya ambao utafikiri upo wa 10. Lazima ielete mambo ambayo inasome mtu wa 10 anatakiwa yafanye, kuanzia TP Mazembe, sio AC, nani AS Vita na timu nyingine ambazo zimeshiriki katika ile 10 bora, lazima ziende. Kwa hiyo viongozi wa Simba ilivyoachia isera, tunataka nusu finali, tunataka kuchukua mataji yote, ndio pale washabiki wengi tunaumia sasa.
Na wengi sana wanaumia, mimi simo, bali wengi wanaumia na wazungumzia ni wale wanamuona Yanga anavyocheza.
Kumbe shida ni kwamba unamlinganisha mtani anavyocheza.
Ya ndio kosa la sisi washabiki wa Simba baadhi. Sababu mara nyingi sana tumelisishwa hizi timu Simba na Yanga, tuangaliane kwa ubaya, kwa mema. Sasa wengi akimwona Simba na Yanga anacheza hivi, wanahisi kabisa kwamba Yanga ndio ataleta mataji yote ya Afrika, Yanga ndio ataleta mataji yote ya ligi. Kumbe sivyo. Huyu pia anaweza kimkakati, anaweza akachukua chochote. Sababu ukiangalia mpaka sasa hivi toka ligi kuu imeanza Tanzania bara, si ndio maana yake msimu huu kati ya Simba na Yanga alionufaika na ligi hii ni Simba.
Kwa namna gani?
Alionufaika na ya.
Kwa namna gani?
Unajua kwa nini Simba kanufaika? Kanufaika kwa sababu toka ligi imeanza mpaka leo Simba ana kikombe, ndio ana ile ngao ya jamii. Na hiyo ngao ya jamii kauchukua kwa huyu ambaye alikuwa mtetezi ambaye tunamuona ni mzuri zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hapa ni mikakati. Msimu huu umeanza mashindano ya klabu bingwa, ukiangalia Simba aliocheza nao toka hatua za awali mpaka anafikia hatua hii. Umeelewa? Unaona kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa na kwao na ni wakubwa na wana mikakati tofauti aliocheza nao Yanga. Yanga akapata advantage ya kucheza na wawili ambao kwao kuna shida, wamehamisha viwanja. Umeelewa?
Maana ya Asas
Ya, amecheza hapa hapa, amecheza Uganda na wapi? Na Chamanzi, Rwanda na Chamanzi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna advantage Yanga kafanya kaipata. Alafu tunaenda hatua ya makundi sasa. Umeona, ndio maana mimi kuna watu wengi sana nilikuwa nawaambiaje, hii Yanga si unaiona hivi? Mimi nitakuja kuiangalia Yanga kwenye hatua ya makundi inachezaje? Si ndio maana yake? Hatua ya makundi ya klabu bingwa sikaingia, nitamwangalia anachezaje. Pale ndio nitamjua Yanga ni mkubwa. Pale ndio nitaangalia wachezaji waliosajili kama ni wakubwa. Lakini
Kwa mechi tatu ambazo amecheza mpaka sasa unakubaliana na mimi kwamba Young Africans ni wakubwa?
hapana, kwa mimi nakataa kwa hizi mechi tatu walizocheza. Kwa sababu wamecheza kitimu, hawajacheza kimkakati. Yeah. Na wangecheza kimkakati, Yanga ingekuwa inaongoza kundi. Lakini kwa sababu kacheza kitimu, wanaenda wote wanarudi wote. Kutokana na aina ya wachezaji waliowasajili. Sababu ukiangalia wachezaji wao hawana uzoefu na mashindano makubwa. Sasa utaendaje kumpa mkakati huyu mtu aende akaongoze kundi? Ni ngumu. Lakini wamepata bahati ya kupata wachezaji ambao sio wazoefu. Pili, wakaja kukutana na Yanga ambayo ina sifa nyingi za Tanzania, inasifiwa na waandishi wa habari wote. Umeelewa? Pili, kaja kukutana na klabu yao haina baya. Sababu ukiangalia katika changamoto ambazo tunazungumzia kwa Simba, ukienda kwa Yanga, hakuna mtu wa Yanga anakuambia Simba yake, Yanga yake ina changamoto. Yani Yanga kila cha Yanga ni kizuri tu. Kila cha Yanga tumelisishwa hivi. Kwa hiyo hata wachezaji walikutana na vibe lile, nao wakaongeza energy ya kufanyaje? Ya kucheza, wakajikuta kwamba nao wana point 5 katika mashindano ya makundi ya klabu bingwa. Lakini angalia wale ambao wamepewa target. Mzee wa Kulamba alionekana atacheza vizuri sana kwenye hatua ya makundi, lakini hajacheza vizuri. Si ndio maana yake mchezaji wa Yanga huyo, siwezi kumtaja jina, siwezi kumfanyia promo. Umeelewa? Yule mzee wa Kulamba tulitegemea atacheza vizuri. Yaani sijamjua jina lake, labda nitajie wewe mwandishi, lakini mimi najua mzee wa Kulamba. Watu walifanya sikukuu kwa sababu ya kuchomekea. Si ndio kwa ajili yake. Tulijua atacheza vizuri wapi? Kwenye hatua ya makundi. Lakini angalia alivyocheza. Kacheza chini kwa sababu haina uzoefu hana. Kwa hiyo Simba imecheza kimkakati. Ile sehemu ambayo unaona Simba hatoboi ndio anatoboa, kwa sababu ukiangalia viongozi wa Simba kafu hapo na wanaijua kafu. Viongozi, wachezaji wa Simba ni wazito, ni wakubwa, ukiangalia kama akina Ngoma wameshacheza mashindano makubwa, wanajua kwamba timu zinahitaji nini. Ukiangalia hata aina ya kocha ambaye ameondoka, si ndio maana yake, na kocha ambaye sasa tunaye, unaona kabisa kwamba tunakoelekea tunaelekea katika ukubwa. Lakini ukae kujua, ndugu mwandishi, ukubwa haupatikani kama hupati changamoto. Hata wewe ni mzee amepigwa sana mawe, mengine amemwingia, mengine amepita, lakini mwisho wa siku kapangua yote mpaka amefikia pale alipo, si ndio? Kwa hiyo Simba alipata maneno mengi sana kwamba hachezi vizuri kwenye pichi, lakini mikakati sasa ambayo inawekwa na viongozi na mipango ambayo inawekwa na washabiki wa Simba na wanachama wao wa klabu ya Simba na kutumia ile sera ya nguvu moja imeenda kuwafikisha point 5 wanazo. Na aliyofungwa ni mtu wa pili katika bara la Afrika, ni mtu wa pili ndio kafungwa na Simba tena wapi? Kwa Mkapa. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba kuna vision fulani wanayo, sema sio shabiki baadhi hatujaipata, sababu Simba inasomeka. Si ndio maana kama Simba inasomeka, maana yake hata Afrika hii inaijua Simba ni timu aina gani. Hata timu ikija kucheza na Simba inakuwa sio. Sasa hivi wataalamu wanakuambia Simba robo finali 51%, Yanga robo finali 49%. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa kwamba Simba kimkakati robo inaenda, kwa sababu ndio sehemu yake hadi akafikia hatua anaitwa mwaka robo. Umeona Simba alipewa jina hilo mwaka robo, ina maana ni sehemu yake robo. Si ndio maana yake? Lakini hao wengine unakuta wana wasiwasi nao kwa sababu wanajua wanaweza wasifike kutokana wana wachezaji wazuri. Si ndio maana yake? Wana timu nzuri, lakini bado kuna ule utoto ambao wanaonyesha kwenye pitch wa kutokuwa na mipango kwamba tumpe nani mamlaka ya kuamua mechi. Mfano ukiangalia pale Simba sasa hivi kuna mtu ambaye anamzungumzia Chama. Chama alipewa mamlaka yeye kwamba Simba ifanyeje? Yaani Chama akiwepo uwanjani.
Umeona? Lakini huku wenzetu Yanga, Azamu hawana hawa watu. Wanacheza wote, wanarudi wote. Na timu namna hiyo inakuwa haiendi mbali, haileti mataji. Lakini timu ambayo ina mtu, umeona, anaangaliwa. Hata sasa hivi National League tu hapo, watu wakwambia Tau yupo. Pestau yupo, wanaulizana. Umeona? Sababu anajua Pestau akiwepo tayari ashaleta muunganiko wa timu kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini angalia Yanga. Yanga unaambiwa wote wale, hakuna hata mchezaji mmoja. Sababu ukiangalia sasa hivi Yanga haina star. Mchezaji star hata mmoja hakuna. Na anayejua maana ya star atakuja kuniuliza, nitamuelekeza. Umeelewa? Star haina. Yanga haina mchezaji mkubwa ambaye sasa hivi anaweza kaliliwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Hata acheze vizuri vizuri, Yanga haina. Umeelewa? Wachezaji Yanga wote level yao ni moja. Ukimchukua Oya Oya, si ndio maana yake? Ukija kumchukua yao yao, ukija kumchukua Shomari Kibwana, wale ni wale wale. Si ndio maana yake? Ukija kumchukua Mwanaisa, ukija kumchukua Kibabage, wote ni wale wale. Umeona? Lakini brother, ukija ukamwambia bwana huyu ni Shabalala, lazima mwenyewe Duchu Ize Mwenda anapiga sauti, anajua kweli Shabalala kaanza ni sahihi. Umeona? Ukiambiwa kuna Kapombe, unaona kabisa kwamba hata huyu ambaye ni mbadala wa Kapombe anajua kabisa kwamba hapa kuna nini? Kuna mtu. Ukija kuambia bwana huyu ndio Ayubu, si ndio maana yake goalkeeper, unajua kabisa hata kama Manula anakaa nje kidogo, ni kweli kuna sahihi wa kufanya kwa nje. Ndio maana unaona kuna utofauti mkubwa kati ya Simba na Yanga. Na washabiki tulio wengi wa Tanzania tunaona tunataka timu icheze vizuri, hata kama isipate matokeo mazuri, hata kama isichukue mataji, lakini icheze vizuri kwenye pitch ili tutapike, sababu si asili yetu ni kuzomea, umeelewa? Sio kushangilia, hatujui kushangilia sisi wa Tanzania. Ndio maana unakuta Simba baada ya kuingia katika masuala ya uwekezaji tukajirekebisha washabiki, tukasema sasa hivi itakuwa timu yetu ifungwe isifungwe, tuje uwanjani na wimbo wetu wa kushangilia uwe ni huu, ni mmoja. Wimbo mmoja tutuletea maana, na kweli Super League tukachukua tunzo ya washabiki. Ile sio kwa kupepesa macho, tumechukua ile tunzo kwa maana sisi tunajua maana ya kushangilia na tunajua nini maana ya supporters katika timu, na mshabiki wa 12 ana maana ipi FIFA tunajua. Sio kuona rais wa FIFA kutaja Simba nguvu moja amebahatisha. Sisi washabiki wa Simba wenyewe tumeweza kuchagiza, tumeweza kuinyanyua timu yetu na hadi rais wa FIFA akawa anatujua na tukapata tunzo ya CAF ambayo inaweza kutuweka katika sehemu ya ushangiliaji bora katika mashabiki bora Afrika katika mashindano ya Super League ambayo yameanza na yaliyoisha karibuni.
Bana, mimi nataka tuzungumzie usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba ambapo siku ya jana mmemtambulisha Salehe Karabaka kutokea pale JKU ya Zanzibar. Na first touch kwa mara ya kwanza kabisa akafunga goli. Ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kuleta changamoto yote ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Huyu mchezaji ni mkubwa.